Yeah, of course. Nikaja kupata mwanaume ambaye akasema anataka anioe. Kikweli niliolewa. Nikaolewa, lakini umri wangu ulikuwa umefikia ni wa kuolewa. Nilipoolewa, lakini baada ya kuolewa kufika kwenye hiyo kwa huyo mwanaume nilipitia maisha magumu sana. Mimi nilikuwa ni mume mdogo, yaani ambaye bado sijatanuka kiakili kusema kwamba ninaweza kuishi na mume.
Ilikuwa kama miaka mingapi?
Ya, sitaki kutaja miaka mingapi, ni muda. Ya, huyo mwanaume alikuwa ananitesa sana, kwa hiyo akawa anachiti, ananichiti, anaenda kwa wanawake wengine ambao waliokuwa umri wao, mimi ananiacha solemba. Kwa hiyo nikaendelea kupata tabu kwamba namuona anatoka anaenda chumba cha pili kwa mwanamke mwingine, mimi ananiacha hapa. Kwa hiyo maisha yangu yakawa hayo, navumilia, naficha siri, siwezi kusema kwa watu wakubwa wote kwamba huyo mwanaume ananifanyia hivyo. Nikimwambia ananiambia shika kimya. Kwa hiyo nikaendelea kuteseka na yeye mwanaume mpaka nikasema mimi basi nibidi sasa nifunguke kwa wazazi na kwa wazazi wake, kwa wazazi wangu. Nilipotoa ukweli huu, kwa kweli wazazi wakafanya utafiti kupeleleza hilo swala, wakagundua ni kweli mimi nafanya vibaya, lakini kama unavyojua ndoa yetu za Kiislamu, mzazi anakuambia hapana, yaani ukishaolewa huwezi kutoka kwa mwanaume mpaka upewe talaka. Kwa kweli nikaweza kuvumilia, nikadai talaka mpaka nikapewa talaka, nikaachana naye yule mwanaume. Lakini niliachana kwa mateso makubwa. Ya, aliniacha kwa karari kubwa kwamba nilitupia nguo zangu nje, nikafukuzwa kama mbwa, nikachukua virago vangu. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa kama saa 6 za usiku. Alichukua nguo zangu tu akanitupia nje. Mimi nikachukua nguo zangu na kuanza kwenda kusonga mbele, kuangalia maisha yangu mengine. Nikahangaika. Baada ya kuhangaika huko nikakuja kumpata Mungu sio Asumani, nikampata mwanaume mwingine ambaye ni nani? Ni David. David alijidai ananipenda sana. Akasema hawezi kuniliza, atakuwa na mimi maisha yake yote. Okay. Baadaye nilipokuwa naishi na David, nikaishi naye kabla sijaweza kuolewa naye, nikasema kwanza ngoja nikupeleleze tuishi, tuangaliane tabia itakuwaje. Of course nimeishi naye kama tuseme miaka 2. David akaonyesha ana tabia nzuri kwangu, ananipenda safi. Ninaposema naanza kupata furaha, nikajikuta kuna tatizo linatokea. Mume wangu huyo David akawa anaumwa, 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 nahangaika naye popote, kila tukienda hospitali homa inajulikana na chumba. Lakini nikaendelea tu kuvumilia kwamba sijui nini tatizo, tukahangaika kwa waganga na wagaguzi kwamba tujue ni nini shida kwa David. Tukaja kujua hata waganga nao hawajui ni nini shida anachoumwa. Tukaendelea tena kurudi tena hospitali. Baada ya kurudi tena hospitali, baadaye akajulikana katika kupimwa x-ray, maana damu zote haiko safi. Kwenye x-ray akajulikana kwamba David ana TB. Baada ya kuumwa TB, David kwa kweli akawa anaumwa sana, akawa hawezi hata kutembea, yeye ni mtu wa kulala. Mimi ndio wa kumuuguza kila kitu. Kula yake David naijua mimi, kuvaa kwake mimi, maisha yake yote kuhusu dawa mimi ndiye najua kufuatilia. Japokuwa dawa za TB wanagawa bure, lakini mimi nikapambana naye kwa maisha, maana mgonjwa wa TB hahitaji shida, hahitaji stress, anahitaji kula vizuri, hahitaji msongo wa mawazo. Yeah. Nikamuuguza David. Baada ya kumuuguza David, tumemuuguza, mwisho wa siku na mimi nikapata TB, akaniambukiza kutokana mimi na share naye, nakula naye chakula, kila kitu tunashare. Na mimi muuguzaji pia nikaanza kuumwa, nikaambukizwa na TB. Mama mkwe akawa anapambana na sisi kutusimamia sasa sisi. Kwa kweli tumeuguzana mpaka David alipokuja kupona. Mwisho wa siku tumekaa sasa tunasema David ameweza kupona, kwa hiyo sasa hata kukaa anaweza. Anaweza hata kusimama, baadaye mazoezi anafanya kutembea, anaweza kutembea. Mimi niko safi, dawa yangu zilivyokuwa nimetumia nikawa niko safi. Okay. Baada ya hapo tukasema sasa tunaanza kuwa furaha. Kwa hiyo mimi nikaanza kwenye masuala ya video vixen, kuhangaika masuala mengine kama hivyo, nikaa na video vixen. Nimehangaika na video vixen, baadaye nikaja kutoka nimekuja kwenye music. Yeah, of course. Baada ya kuingia kwenye music sasa sijakaa sawa. Tunaposema sasa hapa tunaanza kutengamaa sasa, maisha yetu yanaanza kuwa mazuri. Yani nimeingia kwenye sanaa, labda nitakuwa niko happy, labda shida zile zote nilizopitia zitakuwa haziji tena katika maisha yangu. Ya, sijakaa sawa ni kweli, kama mnavyojua nikapata tatizo kwamba Vimeingia video chafu mtandaoni na husika inaonekana sura yangu mimi kama hivi, watu nadhani wengi wanajua hilo kuhusu hilo.